Sasa katika huduma hizi za elimu, kwa sababu ilifikia mahali kila mmoja anaanzisha chuo kikuu, ilifikia mahali TCU ikawa inapangia watu kwamba wewe uko chuo hiki, wewe chuo hiki, wewe chuo hiki, badala ya kuwaacha wanafunzi wawe free kuomba chuo kutokana na pale wanapopataka. Na pakatokea rushwa, na mpaka bodi ya TCU nikaivunja. Huu ndugu zangu ndio ukweli. Nilienda wakati fulani pale Dodoma, palikuwa na wanafunzi waliomaliza form 4 zaidi ya 7,000, lakini walikuwa wanasoma chuo kikuu. Tukawafukuza wote, tukawapeleka mahali walipokuwa wanastahili kwenda kusoma. 7,000 na mia ngapi? 7,628. Wote walikuwa wamepelekwa pale kudahiliwa chuo kikuu, na ni chuo kikuu cha serikali. Sasa ikishafikia mahali mtu amemaliza form 4 unampeleka kwenda chuo kikuu, maana yake tunaiua elimu ya Tanzania. Lakini hili lilichukuliwa tu kwa sababu palikuwa na fedha za serikali za kutoa mikopo, ikachukuliwa ile kama ni catch point ya kufanya biashara, kwamba ukianzisha chuo kikuu ukazungumza vizuri na watu wa TCU watakuletea wanafunzi, hata kama huna maabara, hata kama huna wanafunzi utawakalisha wapi? Na kwa vile umeshapewa kota yako, hakuna wa kukuzuia. Kwa hiyo ilikuwa hivyo hivyo kwenye vyuo vikuu vya serikali, ilikuwa hivyo hivyo kwenye vyuo vikuu binafsi. Ndio maana ndugu zangu waheshimiwa sana viongozi wa dini, tuliamua kuchukua hizi hatua ili elimu yetu iendelee kuheshimika. Ingekuwa swala ni kwamba una vyuo vikuu vingapi, basi Marekani na Uingereza vingekuwa vimebanana vyuo vikuu, lakini wame maintain quality ya vyuo vikuu hivyo. Tulikuwa na chuo kikuu kimoja hapa, na wala sisiti kukitaja, lakini labda nikiacha kukitaja. Walimu pale walikuwa wanachukuliwa, aliyemaliza form 6 wanaenda wanaandika vyeti kwamba ni mwalimu aliyemaliza chuo kikuu. Wapo baadhi ya wanafunzi waliomaliza mpaka na masters wameamua kwenda kuanza upya kuchukua degree ya kwanza kwa sababu wameonekana hawana chochote. Lakini chuo kikuu kilikuwa kimeandikishwa hapa, kilikuwa kinaitwa Kampala University. Naona sitaki niwe mnafiki, nizungumze kwa ukweli. Saa nyingine ukweli unaumiza. Najaribu kutoa hii mifano ndugu zangu, ili ndugu zangu viongozi wa dini mlielewe hili kwamba tulikuwa tumeingia kwenye changamoto ya ajabu kama taifa, na ndio maana hatua hizi tukazichukua. Hatua hizi hazikuwa kwenye lengo la kuwaonea taasisi za dini. Maaskofu hawa wanafahamu sana, kwenye shule zao za seminari wako very strict. Dr. Kitima anafahamu, Father Kitima. Kuna mwaka seminari moja niliyowahi kusoma mimi, walimaliza form 4 watatu kwa sababu ya quality. Sasa quality hiyo hiyo ndio tunataka tuiweke huku serikalini. Ndugu zangu, katika swala hilo hilo la elimu tumeendelea kutoa mikopo kwa wanafunzi na tumeiongeza kwa vyuo vyote. Mpaka sasa hivi tunatoa mikopo Zaidi ya bilioni 427 katika bajeti ya mwaka huu. Lakini ni kweli wapo watoto wa maskini wengine wanakosa mikopo, ni kutokana na jinsi wanavyojaza fomu zao. Katika mikopo ile ukikuta ni mwanafunzi umesoma shule ya private kuanzia shule ya vidudu, ulikuwa unalipiwa milioni 1, ulikuwa unalipiwa fedha nyingi, ukaenda sekondari, ukaenda shule ya msingi ni hivyo hivyo, ni shule ya private, ukaenda sekondari unasomea shule ya private, ukamaliza form 6 ni shule ya private. Unapoenda chuo kikuu ukazungumza wewe ni maskini, ni vigumu sana bodi ya mkopo kukusikiliza. Ni lazima sasa hapo utakapokuwa unaomba, ni lazima hata uambatanishe death certificate za wale waliokuwa wanakuhudumia, kwamba nilikuwa nalipiwa, waliokuwa wananilipia wote wamefariki. Sasa inawezekana kwenye mfano ule wa baba askofu alisema wamemsomesha pale mpaka amemaliza, lakini ameshindwa kupata mkopo. Alivyokuwa anasomea ile ripoti ya shule zile alizosomea ni shule za private na za mission zenye gharama kubwa, hata kama alikuwa anasoma kwa msaada, ni vigumu Watanzania hawa wanaosimamia bodi ya mikopo kujua haya yote unless wamepelekewa information hizo au kuna barua ambayo iko attached ya baba askofu au ya shehe au ya mufti, wataelewa. Tunafanya hivi ili tusije tukasomesha watoto wa waziri mkuu, wa Mheshimiwa Rugora, wa Mheshimiwa Ndalichako, wakaenda kule wakalipiwa. Huo mkopo ambao ni mdogo ungeweza kuwanufaisha watoto wa maskini.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.